BMG, pamoja daima.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulikuwa tunakusanya dhahabu yote kwenye mkoa huu wa Geita kwa wastani wa kilo 101 kwa mwezi, na baada ya kuanzishwa masoko ambayo wewe mwenyewe ulisimamia, taarifa ya jana mpaka kufika tarehe ya jana tarehe 20, jumla ya kilo 1974 za dhahabu zimeuzwa kwenye masoko toka soko hilo limeanzishwa. Naomba nichukue nafasi hii niwashukuru sana na niwapongeze sana wachimbaji wa madini na wafanyabiashara wa madini kwa kuelewa ndoto ya Mheshimiwa Rais wetu na kuitikia na kuamua kupeleka madini kwenye masoko yetu. Takwimu hizi zinatupa ujasiri Wizara ya Madini kuonyesha kwamba tumepiga hatua na nidhamu ya Watanzania kwenye kusimamia na kuyatumia masoko haya kumevutia wachimbaji mbalimbali kutoka nchi jirani nao kutaka kuleta madini hapa ndani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ziko kampuni mbalimbali ziko Kongo zinataka kuja kuuza madini hapa. Ziko kampuni kutoka Msumbiji zinataka kuja kuuza madini hapa. Hata Zambia nimepata watu wawili watatu nao wanataka kuleta madini hapa. Hii ni kwa sababu hakuna usumbufu tena, kuna uwazi, hakuna kunyang'anyana, hakuna kudhulumiana. Na niwaombe sana maafisa madini wote na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, tuwe walezi kwa wafanyabiashara wa madini, tuwalee, tuwakuze, tuhame kwenye mfumo wa kuwa wadhibiti peke yake, tukaacha wajibu wetu wa ulinzi. Imani yangu ni kwamba wakitajirika hawa, Tanzania itakuwa imetajirika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni matarajio ya serikali kuwa sekta ya madini sasa itaendelea kukuza mchango wake kwenye uchumi mkubwa wa taifa. Na leo ninayozungumza, Mheshimiwa Waziri Mkuu, sekta ya madini kabla ya serikali ya awamu ya tano kuingia ilikuwa inachangia 3% peke yake. Kwa kipindi kifupi hiki leo tunachangia 5.1%, na mmetupa lengo la ifikapo mwaka 2025 mchango wa sekta ya madini ufike 10%. Kwa mwendo tulionao, Mheshimiwa Waziri Mkuu, sina mashaka tutafikia malengo hayo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, yako mambo mengine yamezungumzwa na Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumwache ashughulike na mambo makubwa. Haya mengine tayari tumekwisha kuyafanyia kazi. Nitaeleza kwa mfano. Mwenyekiti wa Gerema ameeleza hapo wanahitaji maeneo yafanyiwe utafiti. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mmetupatia fedha, tumenunua rigi mpya ya kuchoronga. Hivi ninavyozungumza iko Biharamulo inafanya kazi ya uchorongaji kwenye maeneo ya wachimbaji wadogo. Nikuombe mwenyekiti wa Gerema Geita, na wewe mtambo huu upo umenunua kwa kodi zenu, ombeni kwa STAMICO, mtachangia gharama kidogo, halafu mtambo huo utakuja kuwasaidia kufanya uchorongaji. Upungufu wa watumishi, hili nalo Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kuiomba serikali imetupatia kibali cha wafanyakazi 184, wote tutawaajiri, tutawaleta. Tumenunua magari mapya kwa ajili ya kuyasambaza kwenye mikoa yote nchini ili huduma hizi ziweze kuwasogelea wafanyabiashara wetu. Niwataka niwaombe Watanzania wote mlioko hapa, kama kuna kitu kinasimamiwa kwa umakini na serikali na nguvu kubwa imewekwa na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu, ni madini. Niwaombe wale wote waliojipanga kuhujumu masoko haya waache hiyo biashara. Narudia kusema waache hiyo biashara. Tena nazungumza kwa unyenyekevu kabisa. Utakuwa unatafuta vitu viwili, unatafuta umaskini, unatafuta na jela. Na mimi raha yangu ningependa kuwa waziri bora ninayesimamia watu wanaokuwa kwenye sekta yao. Twende tukauze madini yetu kwenye masoko, serikali itakuwa pale kuwapa huduma zote. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kanuni za zimamoto zimeelezwa hapa. Niwaombe sana Gerema, kama tunavyofanya kwenye taratibu zetu za mawasiliano, mwandikieni waziri wa mambo ya ndani na sisi mtupe nakala. Hili jambo na lenyewe tuanze kulishughulikia. Tumeshughulikia mengi mno kwa kushirikiana na ninyi, na hili nina imani tutalishughulikia tupate ufafanuzi mzuri zaidi. Liko jambo limezungumzwa hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu la vigingi. Ni kweli wananchi wa Geita wako kwenye vigingi vya leseni ya SML ya GGM. Nachoweza kusema hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu, hakuna mwananchi hata mmoja ambaye atadhulumiwa haki yake. Serikali ipo, tunaheshimiana na hawa wawekezaji. Nataka nikuhakikishie Waziri Mkuu kwamba wote ambao wanastahili kulipwa watalipwa. Hata hili la mipasuko, Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali ilianza kushughulika nalo, mgodi ukaanza kufanya kigugumizi.
Matokeo yake serikali kwa kushirikiana na serikali ya mkoa tumeweka nguvu ya pamoja. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Waziri wa Madini wakati ule Mheshimiwa Angellah Kairuki alisimama hapa mbele yako akatoa muda mpaka Oktoba mwaka jana zoezi lile limekamilika. Nyumba zilizokuwa zinagombewa kwamba zina mipasuko, kwa taarifa iliyokuwepo zilikuwa nyumba 800. Tumekwenda kufanya uhakiki, zimetoka nyumba 800 mpaka nyumba 3997 na kaya 2317. Na katika hao wote kwenye mipasuko, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wamelipwa 92%, imebaki 8%. Wako watu wana malalamiko, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunayapokea, tunaendelea kuyachambua. Niwaombe wananchi wa Geita, muda wa kulalamika umepita. Serikali hii ni yenu, mlijipanga kwenye mstari mkachagua serikali ili ije isimame kwa niaba yenu. Ninaomba mtuamini, tumefanya makubwa na hata haya tutayamalizia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ameeleza hapa juu ya ukamatwaji wa watu wanaoleta sampuli ndani ya nchi kuzitoa nje ya nchi. Naomba nitumie nafasi hii kuwaomba sana maafisa madini wote na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama mipakani. Tunazo sampuli nyingi zinaletwa. Kongo wanaleta sampuli, wako wanaopitia Uganda, wako wanaopitia Mtukura, wako wanaopitia Kigoma. Wote hawa hatujapata matatizo, lakini wako watu wachache wanaopitia Mara ambao kwa kweli kuna jambo linaweza likaonekana ni mtu analeta sampuli, lakini ni madini yaliyotolewa Tanzania yakapelekwa nje ya mpaka yakarudishwa ndani. Tunajiridhisha. Lakini utaratibu wa serikali na maelekezo ya Mheshimiwa Rais na Waziri Mkuu tuliye naye hapa, ningekuwa nasema uongo angekuwa hayupo, yuko hapa. Wametuelekeza tuwavutie watu waje ndani. Lete madini kutoka mahali popote, hakuna wa kukuuliza. Leta kutoka Msumbiji, hakuna wa kukuuliza. Tutakuuliza wakati unataka kuyatoa ndani ya nchi kuyapeleka nje ya nchi. Hapo lazima tuwekane sawa. Naomba niwaombe vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, wale wanaoleta sampuli wasisumbuliwe, waingize sampuli, wanaleta mapato ndani ya nchi, lazima tuwasaidie mambo haya yaweze kwenda vizuri.
BMG pamoja daima.